Kwa hiyo inabidi nitoke niende. Nilijua muda wote kuanzia saa 5 mpaka huu muda tungekuwa pamoja, lakini wewe ukapoteza muda mwingi.
Sawa. Hamna shida.
Hilo usijali. Si unajua tena mimi. Najua sasa umekunywa, tumefurahi. Ila takuachia ila kidogo uendelee kuenjoy Christmas mpenzi wangu. Si unajua nakupenda. Au uniamini?
Anakuamini sana.
Unaniamini?
Sana.
Nafurahi kama unaniamini. Sasa kwa kiasi kidogo nitapata kukuachia siku ya Krismasi tu, ila siku zingine
Mimi huyo.
Ila
mimi huyo.
Usichiti.
Ah, siwezi kweli. Yaani namna hii.
Yaani ninapokupenda kweli. Achana na watoto wadogo wadogo unajua. Unahesabu. Siku ya leo sitaki upate shida mpenzi wangu.
Tano hiyo.
Uko makini.
Sita. Saba. Nane. Tisa. Mama, kilo hiyo. Hivi kwa mfano nikwambie kitu. Hivi wewe kwa mfano sasa hivi unapigwa kilo hapa sasa hivi unapigwa kilo. Hivi sasa hivi unaanzaje kwenda tu kumsaliti mwanamke? Hivi mwanamke anakupa hela, eh? Unapiga hela. Unamsaliti?
Sijui.
Ngumu sana, mimi siwezi kusaliti. Yaani kuhusu hiyo kwisha.
Sounds.
Inakuwaje Laita?
Alafu wewe nilikwambia usiniite hilo jina.
Masiara tu. Sasa inakuwaje ndio mida hii?
Ngoja niuzeuze kidogo.
Umeuza mwaka mzima hadi leo Krismasi, bado hujaridhika tu?
Subiri kidogo jua lipoe.
Pina za saa hizi?
Nzuri, mambo.
Poa, samahani mwaya. Namtafuta yule binti anayekaa kwangu mgeni.
Hey, ukistaajabu ya Musa utaona Firauni.
Jamani, mbona kunifanyia hivyo?
Sikia shoo, si hatuna ubaya na wewe. Ila kinachotustaajabisha ni hichi. Yaani binti yana hata siku 3 katongozwa na mwanaume huyo kaenda kutoa ndoo. Wamebebana hao wametokomea.
Tena wakiwa wameshikana viuno.
Mungu wangu, kachori.
Ha, ndo jina lake hilo.
Jamani, wameelekea wapi?
Hilo ndo swali. Wewe si mtu mzima. Wewe unadhani wameelekea wapi?
Haya, asanteni. Ngoja mimi nirudi zangu nyumbani.
Bibi aliniambia dunia tambara bovu.
Shoga, muda unaenda, twenzetu basi.
Ngoja ngoja kidogo ifike hata saa 11 jioni.
Haya, basi hamna shida, wewe ndio umeamua.
Binadamu hawana jema, ila nina subira, maana siku hazigandi.
Not on the beat.
Macho yako mama unaponiangalia, hata ukizima taa na kuona kwa hisia, nahisi kama napaa na unavyoniongezea, nalewa na si kwa taba pingu chuna njazia, ni kwako mtoto, oh, tazama maigizo, usije kopi ukayaleta nyumbani, mwisho kanyaza vikwazo. Kula kwetu kukaa.
Nashukuru na huko unakoenda Mungu akubariki.
Amina. Nimefurahi kama umefurahi, ila nakuomba kitu kimoja mpenzi wangu. Utulie. Ni wiki 3 tu, Au mwezi. Usihangaike. Sawa? So nikikupigia simu unafanya hivi, unaweka huko.
Hamna.
Unajua mimi napiga simu muda wote, saa yote.
Ah, wewe usijali. Yaani kwisha. Yaani mimi ninavyokuambia hivi ninavyokuelezea kila kitu, si ndio? Kwisha.
Ila leo umekunywa.
Ah,
Unatisha, hadi natamani kupeleke nyumbani.
Hamna, naenda mwenyewe. Nitaenda mwenyewe. Ngoja kwa sababu nataka nimalize hii moja ya mwisho. Nikishamaliza tu naenda nyumbani.
Basi ngoja nikunywishe ili unikumbuke vizuri.
Mapenzi. Wow. Nitamuacha wapi huyo mbebi wangu? I love you baby.
Love you too.
Na mimi nakwambia, umesema wiki 3, usizidishe.
Ndio. Sizidishe, yaani ninapokupenda nazidishaje kwanza?
Hii Christmas yenyewe inaenda tu. Kwa sababu nilikuwa natamani niende na wewe tuwote kwenye Christmas, sasa usizidishe.
Yaani haizidi hata siku.
Mahabat. Bye. Yaani mtu anakupiga kilo 1, 7, 10. Christmas inakuwa nzuri. Alafu eti uanze kumsaliti. Hivi kwa mfano mtu unaanzaje kwa mfano?
Nizidi kumwomba Mola, ana yeye ndo mpaji, ona kila nalofanya.
Mambo.
Madam Miriam. Ina maana mdoto ulikuwa hapa hivi?
Nilikuwepo.
Sasa mimi nimekuja, nimeangalia hapa kote, naangalia watu wanapita wanaenda, sikuoni.
Nilikuwepo kule nimekaa na kuangalia tu. Na ukihesabiwa hela na kuona. Halafu unakumbuka siku ile tumekutana kule Sinoni ukiwa umeegemea nguzo?
Mama, unaendeleaje?
Vipi? Sijambo, si wewe?
Za masiku.
Nzuri tu.
Maisha.
Safi.
Madam Mariam.
Niambie.
Unafanya nini huko?
Nilienda kuwaona ndugu zangu hapo cha mara moja na kuachia chochote kitu, maana si unajua naishi kwa ajili yangu. Ila sasa ndo narudi chuoni. Sasa nimekutana, nashukuru Mungu nimekutana na wewe hapa.
Ah, ndio hivyo bwana. Ah, nipo na mimi napambana pambana maisha, si unaelewa?
Familia wa jambo.
Familia ni story ndefu, ipo siku tutaongea, sio leo.
Sawa.
Ipo siku tutaongea. Kwa hiyo sasa hivi unapoelekea ni wapi?
Naenda chuo.
Chuo. Okay. Na mitihani?
Mitihani ndio tuko kwenye maandalizi wiki hii.
Ah, okay. Kwa mko kwenye maandalizi ya mitihani.
Tunaanza.
Nimemisi sana yani.
Jamani. Tumekumisi.
Ah, mimi.
Vipi?
Safi Mary, unaendeleaje?
Poa mzima.
Kwa JP, ndo mgeni wako ulikuwa unamsubiri?
Huyu ndo nilikuwa namsubiri hapa.
Okay, naomba basi niwaache nirudi chuo.
Basi hamna shida, nadhani nitakupigia tutawasiliana. Sawa mwalimu eh?
Asante, nashukuru pia.
Haya, asante sana. Haya.
Ukiwa umevaa full black. Ukaniambia utanielezea kuhusu familia yako. Sasa leo tumekutana, unaweza kunielezea?
Sawa. Karibu.
Nizidi kumwomba Mola, ana yeye ndo mpaji, ona kila nalofanya kwa ubaya, hawapendi kuniona mbele ninasonga.
Baya. Yaani siku hiyo kwanza mimi ile siku tunakutana pale sikuwa Vizuri. Nilikuwa na mambo mengi. Na ndio maana nakwambia kwamba kuna siku tukikaa vizuri tutaongea. Sasa kama wewe umekutana na mimi ukasema ni sawa tuongee, naweza kuelezea. Mimi mwanaume. Alafu kama unavyojua wewe, hivi kwa mfano mwanaume akioa mwanamke wanategemea nini? Si watoto? Asa kama unakaa na mwanamke mwezi wa kwanza, mwaka, miaka mitatu mpaka mwaka wa 4, hakuna cha mtoto wala mfano wa mtoto wala mimba inayoingia na kubaki kuharibika labda. Wewe pale sio na ndio mimi nikamwacha.
Nikwambie kitu JP, swala la watoto Mungu mwenyewe ndio anayepanga. Halafu usije ukafikiria kwamba labda mimi ndo mwenye shida. Hata wanaume huwa wanakuwa wana shida. Unaweza ukamwacha, umemwacha yule, ukapata mwanamke mwingine naye akawa kama yule yule, akaolewa akazaa, utafanyaje hapo?
Ni mipango ya Mungu. Kama kuna kitu kingine ambacho unaweza ukaniambia labda uniambie. Lakini masuala ya mwanamke nimeoa, hebu achana.
Kingine ni kuhusu Madamu Ashura. Madamu Ashura amediriki kukusababishia wewe ufukuzwe kazi ili uishi maisha magumu ya mtaani. Yaani sasa hivi umebadilika, ueleweki, ni mtu wa pombe. Yeye ndio chanzo cha haya yote. Alikufanya wewe uachane na mke wako ili akupate wewe.
Kwa hiyo kuna wakati unatakiwa uongee vitu ambavyo vina make sense, sio vitu ambavyo ni nonsense. Mbona kama ingia kile? Na maana madamu wa shule unataka kuniambia ndo anafanya mambo yote haya?
Yeye ndio chanzo cha haya yote. Alikufanya wewe uachane na mke wako ili akupate wewe.
Kama anasikia sikio hili, sikia alisikii vizuri.
Mbona mapenzi yanatufanya vibaya?
Tutapokosa mchana usiku ndo nikakosa vigezo. Tatazama
Baby, nimemzungusha rafiki yangu kwa ajili yako. Alitaka tutoke leo siku ya Christmas. Unaniambia hivyo?
Da, hapa sijui nafanyaje. Huyu jamaa kaingia hapa na rafiki yake, hajatoka mpaka muda huu. Simuelewi kama unavyoona, na hata simu zangu hapokei.
Jamani, kwa nini unanifanyia hivi lakini?
Sasa sikia, wewe nenda kafungue genge, alafu tulia hapo, nitakushtua akitoka uje.
Sawa, ila usiniangushe, leo ni Christmas, natamani tuwe wote.
Usijali mai.
Moyo utasumbua, tachokwa nacho ningelijua, tapoteza bodi, tabaki ngozi, maradhi yatajongea mwilini, utaniacha chozi, furaha utaichukua, we ndio koti wa mvua na jua, utabakia ndotoni na upweke wa kitandani. Ayoyo.
Sir JP, kuna siku Madamu Ashura alinielezea kuhusu wewe. Madamu Ashura, tumefanya kazi pamoja kwa muda mrefu sana, lakini kuna jambo ambalo lilikuwa linanisumbua, nilikuwa nataka nikushirikishe, na jambo lenyewe ni kuhusiana na mahusiano. Madamu Ashura nampenda sana Sir JP.
We koma, Sir JP ameoa na ana mke wake. Ulikuwa ulijui hilo?
Nilikuwa silijui hilo.
Sasa ndio hivyo ufahamu. Na kuhusu masuala ya mahusiano, kaa naye mbali kabisa. Sir JP ameoa na ana mke. Hata siku moja usije kumsogelea kaka wa watu, utaaibika.
Sawa, nilikuwa naomba haya yote tuliyoyaongea hapa nisiyasikie sehemu yoyote, iwe siri yako. Na pia mimi mwenyewe nitakaa mbali na Sir JP kama ulivyoniambia. Hivyo ndivyo ilivyokuwa. Akaniambia kwamba una mke wako, hivyo nikae mbali na wewe. Sir JP, kwani ukitoka hapa unaelekea wapi?
Nani? Mimi?
Ndio wewe.
Ah, mimi nikitoka hapa na zangu nyumbani.
Nina mambo mengi sana ya kukuelezea juu ya hayo, na ningefurahi tungeenda kuongelea hili swala nyumbani kwako, maana hapa sio sehemu nzuri ya kuongea. Je, nyumbani kwako kuna usalama wa mimi kwenda?
Pale hamna shida. Tunaenda tunaongea na mambo yanaisha.
Sawa, basi twende.
Mbona mapenzi yanatufanya vibaya? Yule kapenda asipopendwa kutwa analia itila. Yule kapata ndoa ila kukosa mtoto imekuwa hitilafu. Kusoma kasoma.